Dakika 90 za mchezo wa CRDB Federation Cup zimemalizika, Young Africans dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao tumeushuhudia ukirindima katika dimba la KMC Complex, na tumeshuhudia wananchi Young Africans wakifanikiwa kuweza kuondoka na ushindi wa bao 7-1. Mabao ya Mudathir Yahya Bas mnamo dakika ya kwanza, lakini pia dakika 22 kwa Depo, dakika 34 pia kwa Depo, lakini pia Allan Okello dakika 37 akarejea tena Depo dakika ya 59, lakini baadaye Buba dakika ya 76, bila kusahau pia dakika 85 Casemiro akiweza kuweka bao hilo, huku kwa upande wa Polisi Tanzania wao bao dakika 82 kupitia kwa Frank Assinki likiweza kuweka hivyo. Hii inatoa tafsiri gani? Inatoa tafsiri performance ambayo ameionyesha Young Africans pamoja na mabadiliko makubwa kabisa ambayo ameyafanya katika kikosi chao. Kuna vitu vingi sana vimeonekana kubadilika. Ukijaribu kutizama kikosi cha mwalimu Goncalves namna ambavyo kilivyokuwepo kuanzia eneo la goalkeeper ambapo ameanza Hussein Masalanga, lakini pia katika eneo zima la ushambuliaji performance bora ya Depo ambaye amepata nafasi ya kuweza kuanza, performance ya Kibwana Shomari, Kouassi Attohoula Yao ni miongoni mwa performance bora na nzuri ambazo tumeweza kuzishuhudia hivi sasa. Unaweza kutuambia hapo katika maoni yako kwamba namna ambavyo umeshuhudia mchezo huu Young Africans dhidi ya Polisi Tanzania, performance ambayo ameonyesha wachezaji wa Young Africans, unaiona Young Africans ikiweza kufanya makubwa zaidi na kuweza kusonga katika hatua ya fainali na kutetea taji lao ambalo msimu uliopita ndio ambao wamelichukua baada ya kuweza kumaliza hatua 32 bora na hatimaye kufuzu katika hatua ya 16 bora. Tuambie hapo chini katika maoni. Usisahau kubonyeza tu maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako hivi sasa ili usipitwe na zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali hususan za kimichezo kutoka hapa ndani ya Kemgongo TV.
Biashara ni matangazo, na ndio maana sisi kama Kemgongo Media tunakukaribisha utangaze nasi. Sikiliza, kuanzia kiasi cha shilingi 50,000 tu unaweza kutangaza nasi kupitia kurasa zetu zote, iwe YouTube, Instagram, TikTok au X. Kwa wale wanaohitaji interviews, unapata interviews kuanzia shilingi 200,000 tu zenye urefu wa hadi dakika 10. Hatukuishia hapo. Kwa wale wenye vipindi vyao wanataka kuvirusha kupitia YouTube channel yetu, gharama zetu ni nafuu sana. Ewe Mtanzania, karibu tangaze nasi.